Mheshimiwa Kibaki. Kibaki alitengeneza economy, naye Uhuru akakuja akatengeneza maendeleo, kutengeneza barabara, kutengeneza, kuko na ile kitu inaitangwa last mile continuity, kama ni stima, every primary school. Sidhani kama kuna primary school haina stima saa hii, na stima ikifika karibu na wewe unaendea hapo na 15,000 inafika kwako. Wakati mwingine pia ati mtoto ataenda kusoma namna gani? Hiyo tufikiriangi maneno ya masomo Kiharu, tufikiriangi, unafikiria kitu kingine, kwa sababu maneno ya masomo, tuko na mbunge ako na haja na masomo, kwa sababu na yeye kuna pahali alisoma hiyo maneno, alisoma kutoka kwa Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki, na ni mtu wa economy. Kitu ya tatu, nimesikia hiyo maneno ya Uhuru. Hiyo hakuna kitu ya kusema ati Uhuru hakufanya, labda wale watu wa fitina. Unajua watu wa fitina watasema ati una waweka vumbi kwa macho na kunanyesha. Wako hapa na ni wengi sana. Hiyo kitu ingine ni maneno ya opposition. Ruto anajua yeye ni one term. Na ni ukweli anajua ni one term. Juzi kuko na mtu mwingine anaitwa Soprano, alikuwa Meru juzi, akasema Gachagua akitaka kwenda Meru aende na auze mambo yake. Alikuwa anafikiri hakuna mtu anatokea. Sasa vile aliona jana, akasema leo aende kwa kanisa. Na kwa sababu wanasikia aibu kupiga tear gas kwa kanisa siku hizi, wamefunga barabara wasiingie kwa kanisa. Nataka kuambia hiyo serikali kwamba mnaweza funga Gachagua, mfunge Kalonzo na mfunge Matiang'i, lakini hamtafunga wananchi watoa kwa hiyo kitu. Mzungu, ufunge Gachagua, ufunge Kalonzo, ufunge Matiang'i, lakini hawa wananchi wote hutawafunga. Nyumbani lazima utaenda. Mkoloni alileta bunduki, akaleta everything, lakini Wakenya na Mungu alisaidia Wakenya wale wazee wetu, na walipigana na mkoloni mpaka akatoka hii nchi. Moi akakuja, aliharibu vitu mingi sana hapa, ndio watu wamuinamie, lakini alikuja akatoka. Ruto, tunataka kuambia hivi, hii maneno yote unalete, uletee Wakenya shida, ndio wakuinamie. Wewe si Mungu, watu wanainamia Mungu na utatoka. Alituambia ati anatengeneza affordable housing. Ni muongo, hakuleta maneno ya house levy. Kuingia akajua hakuna kitu ya kutengeneza hizi nyumba, tunyolewe pesa ndio atengeneze pesa. Nauliza Kenya mzima, Hii Kenya mzima, ile kitu tunahitaji ni affordable peke yake.
One minute.
Affordable peke yake ndio tunahitaji hii Kenya mzima. Na pesa yote ya Kenya na akili yote ya Ruto imepelekwa kwa affordable. Nasikia amechukua mpaka shamba ya Mau Mau huko Githunguri last week, anataka kujenga affordable. Na pahali anatengeneza kwa affordable hakuna barabara, hakuna drainage. Hii Nairobi vile inaendelea kukua, hapa tuko na nyumba ya 13 floor, hatukuwa nayo hapa. Hii maji ya hii nyumba inaenda wapi? Before utengeneze boma, kitu ya kwanza kutengeneza ni choo, si ndio? Hii nyumba zote zinajengwa Nairobi, Ruto hajafikiria maneno ya drainage, ni kujenga tu, kujenga tu. Juzi karibu tukufie town. Tukufie town. Maji inatoka Riverside inakuja mpaka OTC. Imagine. Kutoka Riverside mpaka OTC maji imefika. Na ni county inasemekana iko na governor na iko na chairman, sijui iko hata government, sijui iko nini. Na tunaambiwa tunaenda Singapore. Singapore kuna ujinga kama hii? Ati gari inabebwa kama karatasi na ni seti. Hata afadhali Budalangi. Kwetu tuko na mto kubwa sana inaitangwa Sagana. Lakini ile niliona Nairobi hata si Sagana. Hiyo ni ile inaitangwa River Nile. Ilikuwa hapa Nairobi. Inabeba kila kitu. Na mtu anakuja hapa na ujinga yake kutuambia Singapore. Nyumbani lazima uende, na hizi tafadhali.